Ni moja kwa moja kutoka katika dimba la Nyankumbu lililopo mjini Geita, mchezo wa ligi kuu kandanda NBC Tanzania Bara, ligi inayodhaminiwa na Benki ya Taifa ya Biashara ya NBC. Leo ndipo tunatamatisha ligi kwa michezo kadha wa kadha kupigwa katika viwanja mbalimbali hapa Tanzania Bara. Leo Azam FC nda kumfuata Mtibwa kunako Championship. Leo tupo na mashabiki wa Geita Gold, wa Simba Sports Club, mashabiki wa Azam, mashabiki wa Yanga. Tunapiga stori mbili tatu. Mtazamaji wa Bwigane TV, endelea kutufuatilia. Wanasema sakratul maut, yani roho mkononi.
Leo mkononi yani.
Kwa hiyo leo jasho na damu.
Yaani leo jasho na damu, yaani Azam atoki hapa. Lazima tumchinjilie hapa Nyankumbu Azam.
Azam ni anakwenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho, lakini pia yupo na nafasi nzuri katika ligi. Mta papatu papatu kuelekea championship.
Sisi hatuangalii Azam yuko nafasi gani, tunachoangalia sisi ni mchezo wa leo. Kwa sababu mchezo wa leo endapo tutafanikiwa kushinda, kwa vyovyote vile lazima tukacheze playoff. Na tukicheza playoff, Geita ni timu kubwa, lazima itabaki kwenye ligi. Tunasikitika sana, lazima tupambane mashabiki, tushangilie Geita mpaka ibaki kwenye ligi kuu ya NBC. Sawa sawa, ni kitendo tu cha kujipanga kwa sababu Geita ni mji mkubwa, ni mkoa. Kwa hiyo wanaweza wakaorganize viongozi. Unajua timu ni uongozi. Ukiwa na uongozi mzuri lazima timu iendelee kuwepo. Kwa hata endapo tutashuka championship itabidi tujipange upya ili turudishe timu yetu. Geita ni timu kubwa sana. Inawezekana kwa sababu ukiona mtu anafanya vibaya basi kuna shida ndani. Hata familia kama hamko vizuri ndani lazima matatizo yenu yataonekana nje. Kwa hiyo ukilinganisha Geita ya msimu uliopita, uwanja wa Nyankumbu ilikuwa ni machinjio hapa, hakuna mtu aliyetoka hapa. Yaani Geita ilikuwa ni timu tishio, lakini baada ya kutoka nanili George Mpole, yule kocha wetu nani yule Felix Minziro, Baba Isaya, Kataraia, Majeshi.
Kata ya Majeshi.
Baadaye ndo timu ikaanza kuyumbayumba, lakini Geita ni timu nzuri.
Wanafikiri endapo Kata ya Majeshi Baba Isaya Felix Minziro angebaki hapa Geita, timu ingekuwa mbali.
Ingebaki. Alafu naweza nikagusia yule mkurugenzi wetu aliyekuwepo yule nani dada yule nani anaitwa nani Zara, sijui Zara. Alikuwa ana support sana timu. Alikuwa anahudhuria mazoezi, yani kiasi kwamba timu inapokuwa na yeye yupo. Kwa hiyo unaweza ukaona tu ni vitu tu vya uongozi ndio vinaishusha timu.
Kwa hiyo kwa ninyi kwa sasa, baada ya msimu kutamatika, kama mtabaki ama mkaenda championship, mngetamani kumuona Felix Minziro anarejea Geita?
Kama uongozi uko tayari, yule ni kocha mzuri kwa sababu aliweza kutengeneza misingi ya timu hapa. Misingi ilikuwa imara, yani mtu agusi hapa. Akisikia anakuja kucheza Nyankumbu anawaza. Ndio maana hata Simba na Yanga wenyewe walikuwa wanapelekwa huko CCM Kirumba. Kwa sababu walikuwa wanajua hapa wangekuja kudondosha point.
Tafia hapa
Lazima wangefia hapa. Hapa hatoki mtu, uwanja mgumu sana.
katika machimbo ya dhahabu, wanaweza wakaporomokewa na mgodi,
Wanaweza wakadondokewa na mgodi au wakapigwa tu jiwe moja la dhahabu wakaanguka mbali sana.
wasiamini macho yao
Waweze wakaamini macho. Hata leo Azam hataamini.
kitakachomkuta.
Hataamini leo.
Nini kinakupa kiburi bwana?
Hii ni mechi ya muhimu sana. Yaani ni muhimu kabisa. Unajua timu yetu ikibaki ligi kuu au ikienda kucheza playoff, bado tutaendelea kupata wageni hapa. Kwa hiyo wana Geita wote inabidi tushikamane na wachezaji wenyewe kama wanatusikia. Wapambane, yani jasho na damu, wahakikishe leo mechi wanashinda.
Mechi ya leo
Leo lazima washinde Geita.
Geita amepoteza mbele ya Singida kule Mwanza, mchezo uliopita katika uwanja wa Nyamagana na uwanja wa nyasi bandia. Leo katika nyasi asilia anaweza kufanya maajabu.
Geita kwenye uwanja anaufahamu, kona zote anazijua. Ni yeye tu kuamua. Wachezaji wetu watuheshimishe tu. Waingie uwanjani wakiangalia wamebeba Geita mgongoni. Alafu Geita wakiangalia ndio inatangazwa kwa namna hiyo. Ukiwa na timu hapa lazima utaitangaza Geita. Kwa hiyo kwa vyovyote vile bwana Azam atawasamehe tu leo Geita.
Napenda kuisupport Geita Gold. Mimi kama shabiki wa Geita Gold, sisi mashabiki tunaumia sana tunapoiona Geita Gold na haya matokeo ilionayo. Sisi kama mashabiki tunapenda sana kuiangalia Geita Gold, tunakuja kuisupport sio kama Nyarwanzaja mashabiki, unaona? Nigusia katika uongozi wa Geita Gold. Uongozi wa Geita Gold uko vizuri. Cha maajabu tunavyoona matokeo ya Geita Gold hayaturidhishi sisi mashabiki. Unaona? Matokeo ya Geita Gold sasa hivi akipoteza hii mechi basi imeisha kwenye ligi kuu, hamna cha playoff. Lakini Geita Gold huu mchezo akishinda lazima ataenda kukutana na Tabora United, ambaye Tabora United naye leo anacheza dhidi ya Namungo. Unaona? Lakini mimi nipende tu kuambia mashabiki wa Geita Gold, Mashabiki wa Geita Gold leo tuna uhakika 100%. Leo Geita anakwenda kuibuka na pointi 3. Pointi 3 ni muhimu. Kwa nini najiamini? Kwa sababu ya timu yangu naipenda Geita Gold kutoka huko nilikotoka, nilishapita milima na mabonde. Unaona? Kama wewe mwandishi wa habari unavyoniona, ninavyoongea kwa kujiamini, napenda kuwa support na mashabiki, kuambia na mashabiki waje tuisupport Geita Gold yetu, kwa sababu hakuna timu nyingine katika mkoa wa Geita Gold ni tofauti na hii. Ni hii tu Geita Gold ambayo inatupa ujasiri wa kujipa moyo na kuisupport Geita Gold yetu.